الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu na bado tupo katika somo la alfi'lu mudhari, kitendo cha fi'l mudhari almu'tal al-akhar, kigonjwa mwisho, wa ahwal i'rabihi, na hali za irabu zake, yani kubadilika kwake. Tunaingia na sehemu ya pili na tutazungumza sehemu ya pili kuhusu fi'l mudhari inapokuwa inaponasibishwa na fi'l mudhari inapojazmishwa inakuwa katika hali gani. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumza nyuma kuhusu fi'l mudhari inapokuwa marfu, basi haiwezi kudhihirika dhamma yake, bali itakuwa muqaddara ala alif au itakuwa ni muqaddar ala alya au itakuwa muqaddar ala alwaw, alifu, waw au ye. Sasa katika sehemu ya pili tuzungumze namna gani fi'l mudhari inapokuwa au inapoingia na nasbu na inapoingia na jazmu inakuwa vipi, kuna mabadiliko yoyote? Ndugu zangu Waislamu, fi'l mudhari inapoingia na jazmu, kwa mfano lam yataghadha alghulam, hapa utakuta yuhdhafu harfu al-illa. Harfu al-illa ikiwa ni alifu, ikiwa ni wau, ikiwa ni ye, basi harfu al-illa inafutwa kabisa moja kwa moja. Kwa mfano lam yataghadha al-ghulam, kwa hivyo hapa alifu imefutwa kwa sababu lam ni harfu jazmu. Mfano mwingine lam akhsha, hapa alifu imefutwa. La tansa, hapa alifu imefutwa. Kwa hivyo utasema fi'l mudhari majzum bil-lam wa alamat jazmihi hadfi harfi al-illa, ambayo imefutwa mwisho. Na ni harfu gani? Ni alifu. Kifungu cha pili, la tadnu min al-kabshi lam yasfu al-jaw. Utaona kwamba fi'l mudhari hapa imefutwa harfu al-illa ambao ni wao, asili yake tajnu na yasfu, lakini ilipokuja harfu ya jazmi ambayo ni la au lam, imeondoa ile harfu ya wao, ambapo tunasema la tadnu lam yasfu. Ukitiarabu utasema tadnu fi'l mudhari majzum bila wa alama jazmihi hadfi harfi al-illa wa huwa alwaw. Naam, kwa hivyo tutaona kwamba kuna mabadiliko ya irabu kwamba ikija harfu ya jazmi yoyote ile, ikiwa lam au la au nyinginezo, ikiingia katika kitendo cha mudhari ambacho ni mu'tal akhar, basi bila shaka harufu ya illa iliyoko mwisho itafutwa na kuondoshwa moja kwa moja, ikiwa ni wau au ikiwa ni ye au ikiwa ni alifu. Ndugu zangu Waislamu, ikija harfu ya jazmu, ikija harfu ya nasbu, sasa ikiwa ni katika hali ya fi'l mudhari imenasibishwa kwa alifu, basi bila shaka itakuwa fatha yake haidhihiriki. Ikiwa imenasibishwa kwa fi'l mudhari iliyomalizikia na wao, fatha yake bila shaka itadhihirika. Na vile vile ye ikiwa imalizika na ye, kwa mfano kwa wao. Kwa mfano tuangalie mfano ambao harfu nasbu imeingia lakini fi'l mudhari haikubalika chochote. Mfano awaddu an yataghadha alghulamu, yajibu an akhsha albarda, lazima niogope baridi. Kwa hivyo an ni harfu nasb wa masdari mabni ala sukun. Akhsha utasema fi'l mudhari.
Nini? Mansub bi an. Kwa hivyo ala nasbihi alfathatu muqaddar alalif, hapa haiwezekani fatha ikadhihirika kwake. Kwa hivyo utakuta kumbe fi'l mudhari iliyomalizikia na alifu ikiingia nasbu, basi fatha yake haidhihiriki. Ama fi'l mudhari iliyomalizikia na wao, mfano akhafu an tajnua, yasurruni an yasfua, lan ya'dua, utakuta zote fi'l mudhari zimemalizikia na fatha, yani fatha yake imerejea pale pale, kuonesha kwamba ikiingiliwa na harfu nasbu, ikiwa ni fi'l mudhari imemalizikia na wao, basi fatha yake itadhihirika. Na vile vile ye lan ashtahiya, uhibbu an yajriya, lan ya'wiya, utakuta fatha yake imedhihirika. Kwa hivyo katika hali ya jazmu peke yake ndiyo hali tatu za fi'l mu'tal hazionekani, yani hufutwa moja kwa moja, iko kwa alifu, iko kwa ye au iko kwa wao. Na katika hali ya nasbu utakuta kwamba fi'l mudhari iliyomalizikia na alifu, basi fatha yake haidhihiriki, isipokuwa iliyomalizikia na wao na yeye fatha yake ndiyo inadhihirika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii itakuwa ndio sehemu yetu ya pili na itakuwa na ya mwisho. Wallahu a'lamu ahkam.